Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amejipata pabaya baada ya maafisa wa DCI kutoka Nairobi kuvamia boma lake katika kijiji cha Nasianda, eneo bunge la Kimilili, na kupata gari la serikali ambalo alikuwa akilitumia kwenye kampeni zake na kuzua maswali kuhusu matumizi mabaya ya afisi na mali ya umma. Humphrey Nyongesa na kina cha taarifa hii.
Gari hili la nambari za usajili KBS 709D lilikuwa ni mali ya serikali kwa usajili GKB 948J, lakini likabadilishwa kiujanja kwa matumizi ya kisiasa. Baada ya uchunguzi wa kina wa maafisa wa upelelezi DCI, ilibainika nambari ilibadilishwa kimakusudi. Inadaiwa mbunge wa Kimilili Didmus Barasa alitumia ujanja kuibadilisha ili kuwafumba macho makachero na macho ya umma, huku akiendeleza uvunjaji wa sheria.
Hapo ndio tulitumia kifungu ya sheria nambari section 26 ya Criminal Procedure Code kupata access kwenye lile boma na tukaliondoa lile gari la serikali, tukaileta ikaletwa hadi tukaisinikiza hadi kituo cha polisi cha Kimilili.
DCI walilivamia boma la Barasa na kulipata gari hili la afisi ya CDF Kimilili aina ya Isuzu D-Max likiwa na nambari gushi. Kando na hayo, gari hilo lilikuwa na vibandiko vya matangazo ya kampeni za Barasa.
Nashutumu wabunge wenye wako saizi wametumia resources za government kucampaign na kuharibu.
Serikali na judiciary isiallow any crooks na crooks, wale wakora wakuwa allowed kuvie any seat in this country.
Tutachukua hatua kulingana na sheria na tutahakikisha kwamba misuse ama matumizi mabaya ya magari za serikali imekomeshwa.
Mbunge huyo anayenuia kuhifadhi kiti chake cha Kimilili anasakwa na polisi na atakapopatikana atafikishwa mahakamani kufunguliwa mashtaka. Geoffrey Nyongesa, NTV.